Nataka kufundisha somo linalosema imani katika Mungu inavyokomesha vita. Imani katika Mungu inavyokomesha vita. Imani yako katika Mungu inavyokomesha vita. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 na mstari wa 9 hadi wa 15. Imani katika Mungu inavyokomesha vita. Kitabu cha Waamuzi kitatuongoza sura ya 7 mstari wa 9 hadi ule wa 15. Justus, kama utafika kwa wepesi, tusaidie kusoma mahali hapo.
Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako.
Ndio.
Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake, hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametoa bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Umidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi, mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako vizuri bila kumpa hofu, mwambie unaogopa nini? Muulize unaogopa nini? Muulize kwa imani. Yaani wewe jenga kwanza imani kwako, alafu muonyeshe jirani yako kwamba unayo imani, alafu muulize unaogopa nini? Haleluya. Kupambana ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati inalazimu tu uwe na maarifa fulani ambayo sio ya raia wa kawaida. Naelewa watakatifu wa Mungu. Lazima kwenye ufahamu wako wakati mwingine kujaza ufahamu wa umakini, uweze kumakinika mahali ambapo wengine wanaweza wasione hatari. Ndivyo alivyo Mkristo. Mkristo analalaje usiku kucha bila kujua kuna adui? Anakoroma tu kama watu wengine. Haleluya. Nafika tu najua na aka nako nikalaia kamelala hapa. Sio kana jeshi ka Mungu hapa. Kristo anakula tu Januari mpaka Disemba, hakuna siku anafunga. Wewe uko vitani. Na nielewa watakatifu wa Mungu. Mkristo hasomi Biblia, unashindaje vita bila kujua Mungu anasema nini kwenye neno lake? Manake nini? Kile unachokiogopa kuna wakati pia kinaogopa kuhusu wewe. Shetani huwa anaogopa kuhusu mtu aliyeshika neno la Mungu. Lakini mtu aliyeshika neno la Mungu kuna wakati haamini juu ya nguvu ya neno la Mungu, anaamini juu ya vitisho shetani anavyoleta kwenye maisha yake. Ndicho tulichosoma hapa. Gideon akaenda kwenye jeshi ambalo alipaswa kuogopa, lakini Mungu akamwambia nenda. Mungu Akisha kuambia nenda, haijalishi adui amejipanga kiasi gani. Na nisikiliza watakatifu wa Mungu, haijalishi unaona uzito uzimbe kiasi gani kwenye maisha yako, maisha mengine yataendelea kwa kiwango kile kile bila kupunguza chochote. Kuna mtu hata akipata jambo dogo tu mpaka unajua, mbona leo una raha, ile 500 yangu imepotea, sasa 500. Ndio kila mtu barabarani ajue kuna kitu umepoteza. Haleluya. Mgogoro mdogo tu wa kifamilia, hata huduma zinaachwa, mambo, watoto wanapigwa makofi wasiotegemea. Mungu atusaidie. Haleluya. Lazima uwe na uwezo wa kujidhibiti, kwa sababu ukijenga huo uwezo, shetani ataanza kukuogopa. Lakini kuna wakati shetani anatumudu kwa sababu mambo machache tu yanatuondoa. Gideon alipoambiwa nenda kwenye jeshi, lakini ndani yako kuna hofu, nenda na huyu Pura, ni mtumishi wake. Sio kwamba Pura ana uwezo mkubwa, hapana. Imani hakunaga mazingira sio rafiki. Mtu wa imani huwa hasubiri kupambazuke. Mtu wa imani anaanza kutendea kazi mambo hata wakati wa giza. Umeelewa watakatifu wa Mungu? Luka sura ya 5 mstari wa 5. Kwa hiyo nachojaribu kusema, kanisa la Bwana, hebu inua imani yako kwa Mungu. Zitazame changamoto zako, yatazame mapito yako, lakini weka imani kwa Mungu. Itajenga matumaini mapya na itaangusha ngome za adui na itafanya adui aanze kuzungumza juu ya ushindi wako, sio juu ya kushindwa kwako. Kwa nini? Kuna watu adui anazungumza sana kuhusu kushindwa. Huyu tumemshinda. Lakini nataka kukuambia, ukitoka kwenye ibada hii, nenda kamwambia adui, mimi sio wa kushindwa, mimi ni wa kushinda. Mimi sio wa kupoteza, mimi ni wa kuongezeka. Hata aliyoko mbali yasemeshe yaje. Kuna watu wako mbali na furaha, iite, kuna siku itakuja. Unajua kuna watu hawana furaha ya maisha kabisa. Inawezekana hapa hawapo, si ndio? Lakini kama upo, usikae mbali na furaha siku zote, utaleta magonjwa mengine kwenye maisha yako. Kikaa muda mrefu huna furaha, yani upo tu salama, hivyo hivyo tu, Mungu ni mwema, ila sijui tu kwangu, sijui nilimkosea nini, sijui na damu ya kunguni. Jamani, hivi damu ya kunguni inakaa kwa mtu kweli? Haleluya. Kataa hayo mambo ya damu ya kunguni. Sema nina damu ya Kristo ndani mwangu na nitakuwa mshindi, nitashinda vita, nitashinda majaribu, nitatoka nikiwa salama, hata kama adui ananiona mnyonge. Ipo siku Mungu ataondoa unyonge wangu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Haleluya, kanisa la Bwana. Nione mtu anayeinua imani yake mbele za Bwana. Weka mkono wako juu moja. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaliamini neno lako, naamini uweza wake, naamini nguvu yake, nami leo natumaini ushindi kupitia neno lako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa leo unaweka wimbo mpya kwenye maisha yangu. Sitaimba tena wimbo wa kilio, sitaimba tena wimbo wa huzuni, sitaimba tena wimbo wa hasara, sitaimba tena wimbo wa maumivu. Ninapokea wimbo mpya kutoka kwako katika jina la Yesu. Baba, katika jina takatifu na lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo, nimesimama mbele zako na katika madhabahu yako kwa watoto wako na watumishi wako.
Ambao Mungu umewaleta wasikie neno lako mchana wa leo. Nami Bwana, kama ulivyotusikilizisha habari za Gideon, asante kwa sababu zinatutia nguvu, zinatupa kujua jinsi unasema na wanadamu walio katika mwili. E Bwana, nasi leo tunaomba utusikilizishe katika masikio yetu Bwana, juu ya kila changamoto, juu ya kila vita kwenye maisha yetu Bwana, ili kwamba tukashinde, tukaweze na tukaone utukufu wa jina lako kwenye maisha yetu. Pokea sifa na utukufu Mungu. Bariki watoto wako Bwana, nenda pamoja na yote yanayowasibu, ili kwamba ukayaondoe kwenye maisha yao Bwana. Roho ya uonevu isiwatese tena katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uduni na unyonge ikaondoke katika jina la Yesu. Bariki maisha yao, bariki maisha ya wenzi wao. Wema wako na fadhili zako zikawe pamoja nao, kwa utukufu wa jina lako Bwana tumeomba tukishukuru na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri na ukae kwenye kiti chako ambacho Mungu amekusudia upokee muujiza mchana wa leo. Haleluya, kanisa la Bwana. Nenda katendee kazi neno hili, nenda kakae katika hali ya kumwamini Mungu,